Kumekuwepo na tetesi mbalimbali za usajili pamoja na kuachwa kwa wachezaji. Tumeona Azam FC karibia watu 8 wameachwa pamoja wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Simba Sports Club wamemtangaza mchezaji mmoja tu ambaye ni Augustine Okrah. Wameamua kuachana naye, lakini kuna wengine ambao wanafuata. Miongoni mwa ambao wanafuata ni pamoja na Ismail Sawadogo. Ismail Sawadogo hajawa na wakati mzuri sana pale Simba Sports Club. Kwa hiyo kutokana na kiwango chake ambacho amekionyesha kwa msimu mmoja, nafasi ambazo amepata ameshindwa kuzitumia, basi Simba Sports Club wameamua kuachana na kiungo huyu. Licha Simba Sports Club kuachana na Ismail Sawadogo, naye pia Ismail Sawadogo kupitia mtandao wake wa Instagram amefuta posti zote ambazo ashawahi posti akiwa amevalia uzi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo hii ni wazi kwamba wamesha wawili hawa wamemalizana, Simba wamemalizana na Ismail Sawadogo. Mchezaji mwingine ambaye ameachwa na Simba Sports Club ni Mohamed Ouattara. Mohamed Ouattara wakati anafika mwanzoni mwa msimu kabisa alikuwa na kiwango bora kabisa, lakini baadaye nafasi yake ikachukuliwa na Joash Onyango. Licha ya Joash Onyango kutofanya vizuri sana kuwaridhisha mashabiki pamoja na watu wengine wadau wa soka, lakini amekuwa akiaminika zaidi kuliko Mohamed Ouattara. Kwa hiyo Simba Sports Club inampatia mkono wa kwaheri Mohamed Ouattara kwa sababu ameshindwa kufanya kile ambacho Simba Sports Club walikitarajia, na pengine Simba Sports Club wanahitaji zaidi beki wa kati ambaye ni msolidi, ambaye anaweza kufanya kazi vizuri kwa kushirikiana na beki mkongo, beki kisiki Enoki Inonga. Kwa hiyo Mohamed Ouattara inaonekana hafai tena kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo Simba Sports Club wanafanya mchakato pengine wa kuziba pengo hilo kwa kumsajili mchezaji mwingine machachari zaidi ya Mohamed Ouattara. Pia kulikuwepo na tetesi ambazo zinadai kwamba Joash Onyango ana timu zake. Kwa hiyo msimu mpya 2023 2024 hata kuwepo pale tena Simba Sports Club. Kwa hiyo matarajio yangu ni kuona Simba Sports Club wanasuka kikosi bora kwa kuwa maandalizi yao yameonekana mapema kabisa. Azam pia nao wametuletea neno la thank you. Kwa hiyo ukiona neno thank you ujue kuna mchezaji tayari kashaachwa. Kwa hiyo ukiendelea kufuatilia peji mbalimbali za mitandao za club, basi utaona thank you ni neno ambalo linaonyesha kwamba tumekuacha, hatukuhitaji tena. Kwa hiyo ukiambiwa thank you kwa sasa ujue hauhitajiki, tafuta mahali pengine. Asante, bye.